Habari za wakati huu tena, karibu sana katika MicroSpace Tech Summit. Kama nilivyosema mwanzo, hapa ndipo sehemu ambapo billion of ideas zinaanzia hapa. Hapa ndipo sehemu ambapo billion of ideas, the next billion ideas zinaanzia hapa, ambazo zitaenda kubadilisha jamii. Jamii haibadilishwi na kundi la watu fulani, ila jamii inabadilishwa na mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ndio inaunda kundi la watu. Kwa jina langu ninaitwa Michael Mbeti, ni Chief Operating Officer wa MicroSpace, na nipo hapa kwa ajili ya kukuletea keynote ya MicroSpace Technology. 5 years of impact of MicroSpace Technology. Imekuwa ni miaka 5 ya matokeo na kuleta mabadiliko katika jamii, especially katika jamii ya Tanzania. Sasa kwenye hii 5 years of impact, katika miaka 5 ya MicroSpace Technology ambayo imekuwa ni miaka 5 ya matokeo, miaka 5 ya kugusa jamii, tutakuja kuona kwamba MicroSpace katika miaka 5 imefanya nini. Kwanza kabisa inabidi tufahamu MicroSpace Technology sisi tunafanya nini. Mtu anaweza kawa amesikia MicroSpace au amesikia MicroSpace Technology au wengine wameifahamu tu MicroSpace kwa sababu ya MicroSpace Tech Summit. Sasa naenda kukuletea kwamba MicroSpace Technology sisi tunafanya nini, na katika hiyo miaka 5 ya matokeo au miaka 5 ya kugusa Watanzania tumekuwa tukifanya nini. MicroSpace Technology sisi tunajihusisha na uuzaji wa laptops, na katika laptop ambazo tunaziuza, tunauza laptop za aina mbili, kuna brand new na refurbished. Kwa maana kwamba brand new ni zile laptop mpya kabisa, lakini refurbished ni zile laptop ambazo zimekwisha tumika lakini zikarudi on the factory point, zikafanyiwa marekebisho then zikarudishwa kwa ajili ya matumizi. Na katika laptops tuna laptops za kampuni mbalimbali, tuna Lenovo, tuna HP, tuna Dell, tuna Acer. Kwa muda wote kwa miaka 5 ambayo tumekuwa tukigusa maisha ya Watanzania kwa upande wa laptops, tumekuwa tukisupply laptops za makundi hayo. Lakini hatujaishia tu kwenye laptop. MicroSpace pia tumejikita katika uuzaji wa desktop. Tuna desktop pia za makundi mawili, kuna desktop ambazo ni brand new, lakini pia tuna desktop ambazo ni refurbished. Na pia katika miaka 5 yote yenye kuleta matokeo, MicroSpace tumejikita pia katika kusupply vifaa hivi vya desktop Tanzania na mikoa jirani. Lakini pia MicroSpace katika miaka 5 ya impact tumekuwa tukijikita katika uuzaji wa printers. Printers tuna printers aina mbalimbali, tuna Epson, tuna HP. Hizo ni printer ambazo ukifika MicroSpace Technology au katika miaka yetu 5 ya impact tumekuwa tukitoa kwa ajili ya Watanzania. Mbali na printers, MicroSpace tumejikita pia katika uuzaji wa smartphone. Na smartphone pia tunajikita katika makundi mbalimbali, lakini sana sana tuna deal na uuzaji wa iPhone ambazo ni brand new, ambazo watu wengi wamezoea kusema full box. Kwa hiyo MicroSpace katika miaka 5 ya impact tumeconnect wa Tanzania na ulimwengu wa kidijitali au ulimwengu wa kiteknolojia kupitia uuzaji wa smartphone ambazo sana sana tumejikita katika kuuza iPhone. Lakini tumeona nini tunafanya? Tumeona tumejikita katika uuzaji wa laptop, desktop, printers na smartphone. Je, mbali na hivyo vitu vyote ni nini tunafanya au ni kitu gani tunafanya mpaka tunafanikisha vyote hivyo, mbali na kuuza, au ni vitu gani tunafanya mpaka tumegusa maisha ya Watanzania kwa muda wa miaka 5 ambapo Watanzania wametuamini, Watanzania wametupa kijiti hiki tuweze kuwawakilisha. Tumefanya vitu vingi sana beyond salaries kupitia mambo yafuatayo. Namna gani tumefanikisha kufanya vitu vikubwa sana mbali na kuuza tu hivi vitu ambavyo nimeveta kuvionyesha mwanzo hapa. Tumefanya hivi vyote kwa sababu MicroSpace tunafanya hii yote kupitia timu imara.
Na hapo mwisho tutapata kuiona hiyo timu ni timu gani ambayo imeshiriki kwa kugusa maisha ya Tanzania katika kipindi cha miaka 5 katika product hizo ambazo tumeona Microspace sisi tunazitoa au tunazideliver kwa Watanzania. Tuna timu imara ambapo kwa uongozi wa Microspace tuko branch tatu, tuko Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam, lakini kila branch inakuwa na managers ambao wanasimamia ili kuhakikisha kwamba timu ina deliver huduma bora kwa wateja. Lakini pia kwa upande wa timu hatuna tu sales person, bali tuna expert au engineers ambao wanatoa product au wanauza zile product ambazo wanazifahamu na wanauza vile vitu ambavyo si tu kwa sababu wachukue hela kutoka kwa customer au wachukue tu hela kutoka kwa mteja, ila wanatoa ushauri kulingana na kile mteja ambacho anakwenda kufanya au ni nini mteja anataka kwenda kukifanyia na hiyo product ambayo anachukua kutoka Microspace. Kwa hiyo tuna timu ambayo imejikita sana kuhakikisha kwamba haiuzi tu product bali inatoa ushauri ambao utamwezesha mteja kwenda kutatua lile tatizo lake halisi au ule uhitaji wake halisi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanikisha mambo makubwa sana mbali tu na kuuza kupitia timu imara. Tuna timu ambayo tuna maengineer imara, lakini pia tuna timu ambayo wanauza au wanatoa huduma kwa sababu wanapenda teknolojia na wamekuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba wana facilitate na kuhakikisha Watanzania wanapata vitu ambavyo ni bora. Lakini mbali na timu, tumefanikisha hilo kwa sababu Microspace tumejikita sana katika kuhakikisha ubora. Sio tu tunaleta product, sio tu tunaleta mizigo kutoka nje ya nchi. Hapana, tunahakikisha kwamba hii mizigo ambayo tunaileta ina ubora kiasi gani, inakwenda kutatua tatizo halisi ambalo mteja analihitaji au inakwenda kukidhi kile mteja alichokitarajia. Kwa hiyo tunahakikisha quality, ndio maana tumefanya mengi makubwa katika miaka 5 kwa kugusa maisha ya Watanzania, kwa sababu tunaamini sana katika quality. Kwa hiyo tumefanikisha kugusa miaka 5, I mean, tumefanikisha kugusa maisha ya Watanzania katika kipindi cha miaka 5 kwa sababu tumejikita sana katika kuhakikisha tuna base katika quality. Lakini mbali na hilo, tumefanikisha kufanya mambo makubwa beyond sales kwa sababu tuna system ambayo tunatumia katika kufanikisha vitu vyote. Na kwa upande wa system nitaelezea system hii ina operate katika namna gani. Kwa upande wa system tuna system ambayo inatusaidia kumanage vitu vyetu vyote kuanzia manunuzi ya mzigo. Mzigo unapochukuliwa kunakuwa na system maalum ya kurekodi ile stock iliyoingia, kwamba tumeingiza kama ni laptops imeingia laptop ngapi na ni za aina gani. Lakini pia kama ni smartphone zimeingia smartphone ngapi na za namna gani. Kwa hiyo tuna system maalum ambayo inatusaidia kufanya stock management. Lakini mbali na kumanage stock, tuna system ambayo inatusaidia kumanage finance, kwa maana kwamba mfumo unatusaidia kujua mwaka huu tumepata loss kiasi gani, lakini pia profit kiasi gani na namna gani tuweze kuboresha ili kuhakikisha kwamba tunafikia ile goals ya kila mwaka ambayo tunakuwa tumeiweka. Lakini pia kwenye upande wa system tuna system maalum ambayo inatusaidia kuwa na KPIs au kumanage zile KPI, kwa maana kwamba ile performance, je, this month tumefanya vizuri, mwezi huu tumefanya vizuri, tumeweza kugusa maisha ya Watanzania kwa namna fulani. Kwa nini ule mwezi uliopita tulifanya vibaya? Au kwa maana kwamba namba ya Watanzania ambayo tumeigusa imekuwa ni ndogo tofauti na mwezi huu. Kwa hiyo kupitia system tuna measure zile KPIs na tunagundua kwamba wapi tuboreshe na wapi tuongeze ili kuweza kugusa maisha ya Watanzania. Lakini pia tuna system ambayo inatusaidia kumaintain sisi uhusiano wetu na wateja ambao ni customer relationship management. Tunaangalia kwamba ni feedback zipi ambazo tunazipata kutoka kwa wateja wetu, na zile feedback tunazipokea zote, na feedback sio zote zitakuwa ni positive. Kuna feedback ambazo zitakuwa ni negative juu ya product maybe walizochukua kutoka ofisi zetu. Tutafanya review Kupitia ile system ambayo tunapokea feedback kutoka kwa wateja wetu na tutafanya maboresho penye kuongeza tutaongeza, lakini pia penye kufanyia kazi yale madhaifu basi tutafanyia kazi yale madhaifu ili kuhakikisha kwamba tunaendelea kuimpact maisha ya Watanzania na tunaendelea kugusa maisha ya Watanzania kwa kipindi walichotuamini na kipindi endelevu ambacho kipo mbele yetu. Sasa tumeona nini tunafanya, tumeona ni namna gani tunafanya. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba kwa nini Microspace? Kwa nini uichague Microspace iendelee kugusa maisha yako? Au kwa nini uichague Microspace iendelee kuimpact maisha yako? Kwamba pale unapofikiria laptop, kwa nini ufikirie Microspace kama sehemu ya wewe kukupatia uhitaji wako wa laptop? Au ufikirie Microspace kama sehemu ya kukupatia wewe uhitaji wako wa simu, printer au desktop. Why Microspace? Sababu namba moja kwa nini uifikirie Microspace pale unapotaka huduma kati ya vile vitu ambavyo tumeonyesha tunavifanya, jambo la kwanza ni urahisi au unafuu wa huduma zetu au product zetu. Microspace kwa muda wa miaka 5 tumekuwa ni watu ambao tunatoa product katika affordable price ambayo itamwezesha kila Mtanzania pamoja na kwamba na kiasi kidogo cha fedha basi ataweza kujipatia product kutoka dukani kwetu, aidha ni laptop, aidha ni smartphone au printer au desktop katika reasonable price, lakini bado wakamiti mahitaji yake. Kwa muda wa miaka 5 Microspace tumekuwa ni moja wa watu ambao tunaongoza katika kutoa product za bei rahisi sana Tanzania. Kwa hiyo lazima unapofikiria kupata product nzuri uifikirie Microspace kwa sababu tunakupa affordable product with affordable prices. Lakini pia kitu kingine tumeona tuna timu maalum ambayo inahusika kwenda kuimport mzigo na kuhakikisha kwamba inakagua, na kama imeshakaguliwa, imeshathibitishwa, basi itaweza kurudi dukani. Kitu kingine, kwa nini uifikirie Microspace pindi pale unapotaka product yoyote ile kutoka Microspace ni kwa sababu ya ubora. Tunaamini sana katika quality, ndio maana pia tumekuwa kwa muda mrefu tukiprovide wateja wetu na warranty. Sio kwa sababu umekuja kuchukua product katika ofisi zetu basi ndio tumemalizana na wewe, hapana. Tunahakikisha kwamba tunakupatia, we provide you with warranty kwa sababu tunakuwa na uhakika na ile product ambayo tunampatia mteja wetu, kwa sababu inakuwa ishaandaliwa na matimu ya maengineer kutoka kwa supplier, lakini pia inapofika hapa tuna ma best engineers ambao wanahakikisha wanafanya stock checking, wanaiangalia na zile zenye changamoto basi zitaweza kurudisha kwa supplier na zitafanyiwa kazi zeni zitarudishwa kwa ajili ya kuwafikia Watanzania kwa ajili ya mahitaji yao. Kwa hiyo tumejikita katika quality na we provide you our customers na wewe Mtanzania with warranty. Lakini kitu kingine, kwa nini uifikirie Microspace pale unapohitaji product, either ni desktop au smartphone au any product ambayo nimemention pale mwanzo, ni kwa sababu ya urahisi wa upatikanaji wetu sisi. Sisi tunapatikana kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Hakuna siku ambayo utakuta Microspace imefungwa. Na katika kumbukumbu za miaka 5 ya kugusa maisha ya Watanzania na katika kuendelea kuimpact maisha ya Watanzania, nakumbuka kati ya siku 1800 something katika miaka 5 ya kugusa maisha ya Watanzania ni siku 8 kama sio 7 ambazo tuliweza kufunga, ni kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Ni hizo siku tu katika miaka 5 ya kugusa maisha ya Watanzania, ni siku 8 tu ambazo hatukuweza kuwa accessible, lakini otherwise katika siku zote Microspace utatukuta sisi tunapatikana kwa sababu tumejikita katika kuwa watumishi wa Watanzania. Hatuuzi tu au hatutoi tu product, bali tupo tunatoa product ambazo zina save Watanzania au product ambazo zinaenda kutatua matatizo halisi ya Watanzania. Kwa hiyo tunapatikana Jumatatu mpaka Jumapili. Msabato atatupata, Mroma Catholic atatupata, yule ambaye ni paganist au Buddhist yeye atatupata, au na yule ambaye asiye na dini atatupata, kwa sababu tuko accessible any time in every day. Lakini kitu kingine Ambacho naweza nikasema, kwa nini utufikirie sisi? Sisi tunakuamini wewe kabla wewe hujatuamini sisi. Ni kwa namna gani kwamba tunakuamini wewe kabla hujatuamini sisi? Sisi tunaamini wateja wetu kabla wao hawajatuamini. Utufikirie kwa sababu kitendo cha sisi kukuamini si kitu rahisi. Tunakuamini kwa namna gani? Microspace tumeona kutoa affordable price haitoshi peke yake. Kuleta quality product haitoshi peke yake. Lakini tukasema kwa nini tusiwaamini wateja wetu? Ni kweli tumewapa bei nafuu, ni kweli tumeleta quality product, lakini bado kuna watu ambao wanashindwa kupata kile wanachokihitaji. Tufanye nini? Kwa wale wanaoshindwa kupata kile wanachokihitaji, inabidi tuwaamini. Katika kuwaamini tukaja na kitu ambacho kitamwezesha Mtanzania kupata laptop kwa mkopo, na tumefanikiwa kuwafikia namba ya watu wengi sana. Ni kitu ambacho tumekianza pia mwanzoni mwa mwaka huu wa 2026 baada ya kufikiria kwa muda mrefu kwamba ndio miaka 5 tumegusa maisha ya Watanzania. Je, ni namna gani tuendelee kuwagusa hata watu ambao wanashindwa ku accessible sisi kwa namna nyingine? Basi tumeweza kuja na kitu ambacho kinamwezesha Mtanzania kuweza kupata laptop kwa mkopo, ambapo utakuja na kianzio kidogo, pesa ndogo, lakini utaweza kumiliki laptop yako na kuendelea pesa nyingine kulipa kidogo kidogo. Na naweza nikasema ni kwa Tanzania tu ambapo Microspace ndio tunatoa laptop kwa mkopo au tumewaamini Watanzania na kuweza kuwapatia laptop ambapo pesa nyingine wataweza kuendelea kulipa kidogo kidogo. Kwa hiyo utufikirie, kwa sababu sisi tumekuamini wewe mpaka tunaweza kukupatia laptop na pesa nyingine unaweza ukalipia 100,000, 400,000 ukaendelea kulipa kidogo kidogo. Kwa hiyo sisi tunawaamini Watanzania kabla wao hawajatuamini sisi. Lakini hatupo peke yetu na hatuishii tu katika kutoa hizo huduma peke yake au kutoa hizo product peke yake. Tunaamini katika kutengeneza mfumo ambao utaendelea kuexist au kuendelea kugusa maisha ya Watanzania siku hadi siku. Kwa hiyo tuna build ecosystem, tunaamini katika kutengeneza mfumo au ecosystem ambayo itakuwa ni impactful endelevu, kwamba beyond Microspace tunatengeneza ecosystem ambayo itakuwa ni endelevu na itakuwa ni yenye kugusa maisha ya Watanzania kwa muda mrefu. Ni namna gani tunatengeneza ecosystem ambayo itaendelea kugusa maisha ya Watanzania kwa muda mrefu? Namna gani hiyo ecosystem inatengenezwa ambayo maisha ya Watanzania yatagusa kwa muda mrefu?